Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya kipindi ukipendacho cha Zilizala Viwanjani. Nazungumzia masuala chungu nzima ya spoti kanda Afrika Mashariki na pia ulimwengu mzima kwa ujumla, ukiwa na mie nahodha wako Abula Ahmed. Na kabla hatujasonga mbali kuendelea na taarifa za leo, kwanza nipitie baadhi ya maoni ambayo umetuma kwenye arafa 22155 na pia kwenye Twitter na Facebook @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Manake nimekuuliza swali katika Twitter, je, unadhani serikali imefanya mikakati fayo ili kuhakikisha kuwa Kenya inaandaa CHAN mwaka 2018? Je, unadhani serikali imefanya mikakati ifaayo kuhakikisha kuwa Kenya inaandaa CHAN mwaka 2018? Steven Kaboro anasema bado mikakati kamili, lakini wakijipanga vyema mambo yatakuwa mazuri. Alafu mwingine ni Godfrey Jaling katika Twitter anasema hapana, na ni kwa bahati sana ile kamati waliosongeza siku ya kuzikagua ama kukagua viwanja, yani kamati ya CAF ilisongeza mbele ama kuahirisha siku ya kukagua viwanja, na hivi sasa ni kwamba taarifa tulipata jana kutoka kwa FKF ni kwamba jopo ambalo lilikuwa litumwe kutoka CAF kuja kukagua viwanja na miundo msingi limeahirisha safari yao na watakuja siku nyingine. Ni kuonesha kuwa bado Kenya bado haijajiandaa ipasavyo kufikia sasa ile katika maandalizi ya dimba la CHAN. Wakizungumzia swala la usalama saa kabla ya kufanya uchaguzi, kuwa lazima waje waangalie kwamba kama usalama uko sawa, ndipo saa waje waangalie kukagua miundo msingi na viwanja kama vitakuwa tayari kuandaa dimba la CHAN. Alafu @Sirkari anasema labda tusubiri tuone kwanza vile huu uchaguzi wa makimbizi ya pili utakavyokwenda, yani kwa marejeleo ya uchaguzi wa urais nchini Kenya. Dura Vansami anasema serikali imejaribu, ni uzembe wa FKF kwenye matayarisho yao, lazima tuangalie, muda unatuacha. Alafu Daniel Okech anasema the field itself has stones, nani ataokota mawe kwa sasa? Anasema we've been failing in most key areas. Ni maoni ya Daniel Okech katika mtandao wa Twitter. Endelea kudondosha maoni, nitapitia kadri ninavyoendelea na Zilizala Viwanjani. Kwingineko, shule ya Kakamega High ni mojawapo ya shule ambazo zina sifa ya kukuza vipaji vya kandanda humu nchini. Kwa kuendeleza historia hiyo, baadhi ya wachezaji wa timu ya Green Commandos walipewa sifa katika mashindano ya mwaka huu ya shule za upili yaliyoandaliwa nchini Uganda. Mwenzangu Robinson Okenye alizungumza nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shule ya Kakamega ilichujwa katika nusu fainali ya mashindano ya mwaka huu ya shule za upili ya Afrika Mashariki, lakini licha ya hayo, baadhi ya wachezaji wao walipewa sifa kwa weledi walioonyesha. Baadhi ya wachezaji hao ni kama Ronald Sichenje ambaye aliwahi ichezea timu ya Barcelona ya chipukizi, Joshua Otieno ambaye aliichezea timu ya SportPesa All Stars, James Mazembe na Alpha Onyango ambao walijiunga na kikosi cha Harambee Stars kwa maandalizi ya CHAN.
Sikuwa na expect, but kuna time tulipatana na coach Kanu kaniongelesha after game za nationals Nyeri, so but sikuwa na expect naweza itwa national team. Sasa ni surprise, but coach tu sawa, inanisaidia sana kama mchezaji.
Hiyo call up nilisikia, nilifeel poa sana kuitwa among our players wenye watakuwa naenda hizo friendly games zenye ziko huko Mozambique na Morocco. Nilisikia poa sana.
Chipukizi hao wanadai kwamba uweledi wao umetokana na kutia bidii katika fani yao.
Privilege juu unapata saa support na kuwa rahisi juu tunajua wote ball, saa unapata tunajengana kabisa. Yaani una feel uko poa sana juu uko na ile support unadai kabisa.
Nadhani ni hard work yenye nilikuwa na make kwa grao since nini hizi game za chuo.
Pia hii sifa makochi wakubwa wananipatia inanisaidia sana. Mi ufeel ni kama mimi ni mchezaji, sasa hiyo confidence mi hutoa hapa.
Mazembe ambaye yuko katika kidato cha nne pamoja na Sichenje wanahisi kwamba licha ya Green Commandos kutoshinda mwaka huu, kikosi ambacho kimeachwa kina uwezo wa kushinda mwaka ujao.
Timu itabaki poa juu unapata bado kuna majunia wenye hawajakuja huku bado ni wa deadly. Sasa ni ile tu chance mwenye anacheza hapo hivyo pia ni mdeadly. Sasa
Maybe this year ni itakuwa kwa side yetu, lakini tuko na plus poa, watu wa poa sana kwa team yenye wanakusaidia pia. Kama mimi mchezaji na grow, nikiwa na Joshua katikati, Mazembe kwa wing, nasikia poa nikicheza nao.
Siwezi sema kitu, ilikuwa tu luck juu tulicheza ball poa hadi watu waliona. Sasa kwangu ilikuwa luck.
I feel great because wanakupea that motivation, wanaku encourage. Yeah, you just get it easy to play.
Lakini je, Chipukizi hao wanatimiza vipi matarajio ya mashabiki wao?
Uko na pressure lakini sasa unajua hauwezi cheza peke yako, lazima kuwe na teamwork na hiyo bidii ya team sasa ndio tutaokoleana juu nikijieka peke yangu siwezi make.
Motivating myself, the coach also motivates me at times, so I find it easy to play.
Baada ya Mazembe na Alpha Onyango kuitwa katika kikosi cha taifa, Joshua Otieno na Ronald Sichenje wanahisi kwamba pia wana uwezo wa kuiwakilisha Kenya.
Okay, just doing my best, practicing, working on my weak points and so on. The time will come.
Sasa ni kuwa tu discipline na kuwa work more hard, ile more than ile ya kutrainishwa na coach. Sasa ile personal training ni yani ile tu ni kuwe strong, itakuja yenyewe tu.
James Mazembe na Ronald Sichenje wanatarajiwa kuiaga timu hiyo mwishoni mwa mwaka huu, huku jukumu la kuiongoza Green Commandos mwaka ujao likiachiwa Joshua Otieno na Alpha Onyango walio katika kidato cha tatu na cha pili mtawalia. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, shukran sana Robinson Okenye kwa taarifa hiyo kutoka Uganda. Na katika lengo la kuhamasisha umuhimu wa amani miongoni mwa jamii, ligi ya wazee pamoja ilianzishwa miaka 10 iliyopita na kufikia sasa imewapa wachezaji wa zamani njia mbadala ya kujishughulisha na pia kuboresha maisha ya jamii. Ukitazama kwa umbali utadhani ni mechi ya kawaida tu, lakini tofauti na mechi zingine, hii imeshirikisha wachezaji waliostaafu, wengi wao wakiwa wanakaribia miaka 40, umri ambao wachezaji wengi wa kulipwa hustaafu. Wao wameamua kujitosa katika njia tofauti ili kujiweka sawa kiafya, kutangamana na wenzao na pia kuisaidia jamii. Ligi ya wazee pamoja ilianzishwa mnamo mwaka 2008 kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi ili kueneza umuhimu wa kuishi kwa amani haswa katika maeneo ya mashariki ya Nairobi.
There was a lot of strife in the neighborhood. It was becoming risky not only to move around, but even if you are staying out late, you had to look at people in a different way. And we realized that was creating a lot of tension. And in our sittings in social enclaves, we decided to look at it different. And we said, come on, guys, this tension will take the country anywhere. Why can't we get a way to infuse our social fabric and cut across to the friends and say elections was just but an activity and move on? The only forum with which you can get people read from the same page, unfortunately, has been football.
Tangu ilipoasisiwa, ligi ya WPL imewavutia mamia ya wachezaji akiwemo winga wa zamani wa AFC Leopards na Harambee Stars Mike Mwai.
Imenisaidia sana kusocialize na watu na nimejuana na watu wengi, na bado inanipatianga motisha juu sikuanga idle.
Mbali na wazee, ligi ya wazee pamoja pia hushirikisha vijana katika mipango mbalimbali.
After football, we sit together as wazees, try to talk about peace, try to see why we should fight because of political differences. And that has really helped us so much in bonding the society together. And also we are looking at mentoring the young guys because they are the wazees of tomorrow.
Hapo mwanzo ilikuwa na timu 4 pekee, lakini hivi sasa imevutia timu 14 kutoka sehemu mbalimbali nchini. Katika ligi hii ya wazee, kandanda sio ufungaji tu na matokeo, bali lengo lake kuu ni kuleta watu pamoja na kuhamasisha umuhimu wa amani. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi. Naam, ni taarifa kuhusiana na ligi ya wazee pamoja ambayo ilianzishwa miaka takriban 10 iliyopita na hivi sasa kama nilivyokuarifu mwanzo wa kipindi ni kwamba nitakuwa na wageni ambao ni miongoni mwa watu ambao waliasisi na kuanzisha ligi ya wazee pamoja, na kuwakaribisha tu na kuwajulisha wageni nilionao kwenye studio. Kwanza niko na Bwana Dickens Ondieki, karibu kwenye studio Zilizala Viwanjani.
Asante sana Abu, asante sana KTN.
Na wazee, ligi inaendeleaje hivi sasa, imefikia wapi?
Ligi tuko gangari. Kwa sasa tumepiga hatua kadhaa. Naona fixtures zetu tumeingia muhula wa pili. And timu zinacheza kama jana vile tulikuwemo uwanjani.
Naam.
Tulipata timu kama ngapi? Games 4 zilichezwa jana. Wajua jana pia ilikuwa ni weather moja baridi sana. But it was enjoyable.
Naam.
Jamaa walicheza, tulimaliza, wengi walishirikiana jioni kwa mikawa tofauti tofauti. Of course tukiangalia pia hizi magame kama international matches, na tuliweza kufurahi.
Naam.
Na pia Jojo Kio ambao ni miongoni mwa wanaharakati na waanzilishi wa pamoja, Wazee Pamoja. Jambo ambalo tulizungumza kwa kina jana ni kuhusiana na watu ambao wanaweza saidia, wafadhili ambao wanaweza wasaidia, manake sio rahisi kuwaleta wazee pamoja. Sasa watu ambao walikuwa katika soka zamani hivi sasa ni watu ambao wako katika familia, wengine hawana shughuli za kufanya, lakini mnawaleta pamoja nyinyi, si kazi rahisi. Na je, kuna wafadhili wote ambao wamekuja ili kuweza kuwasaidia kufikia sasa?
Asante sana Abu na asante sana KTN. Kwa kweli vile ulivyosema, uwanjani huwa tunasema kandanda ya wazee ni bei ghali kusema, kwa sababu huwa tunatumia pesa zetu, huwa tunajitolea. Kila timu iko na jukumu ya kulipa marefari na pia kulipia kiwanja. Kama jana ulivyoona kiwanja kama Toyoyo pale, huwa lazima tulipe. Swali lako kuhusu wafadhili, ni kweli ya kwamba hatuna wafadhili kwa sasa, na lengo letu kubwa na fursa tumepatiwa na KTN ni kwamba sisi tuwaambie watu pale nje tunahitaji wawekezaji wakuje kwenye ligi, kwa sababu kitu muhimu ya hii ligi ni kwamba kuna mambo ya peace na wazee. Vile ulivyoambiwa jana, palipo wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo tunahitaji sana wafadhili waje kwa njia yoyote ile, kwa sababu mwisho wa mwaka huwa tunakuwa na tournament ya 7 aside, huwa kidogo tumepata moja mbili wafadhili, lakini huwa tu wanaleta mambo kama vitu kama maji na vitu kama hizo. Lakini sana sana ukiangalia hii ligi, kwanza tuna marefari ambao are qualified referees na lazima tuwalipe kwa sababu ile ni kama kazi na tunaichukulia kwa makini sana. Kwa hivyo tunaomba sana tupate wafadhili.
Dickens, ongera kwanza, maanake si rahisi kuwaleta wachezaji wote wa zamani pamoja. Tulikuwa na kina Mwai jana tuliwaona na wakiwa na bashasha, wachezaji wa zamani kama kina Otto Maxwell kwa pale, watu ambao walisaidia kukuza soka humu nchini. Ilikuwaje kwenu kuwaleta? Na pia kuna jambo ambalo tulizungumza jana kuhusiana na kutelekezwa kwa wachezaji kama hawa. Kenya hivi sasa wachezaji wa zamani wamesahaulika sana, sio wengi wa watoto ambao wanafahamu wachezaji ambao waling'aa sehemu za zamani, walisaidia timu zao na pia timu ya taifa kushamiri katika ligi mbalimbali. Inakuwaje hivi sasa wametelekezwa na jamii na pia wametelekezwa na serikali na washikadau mbalimbali, hawakumbuki hivi sasa?
Asante kwa hiyo question. Maana toka kitambo ni challenge tumekuwa nayo tukianza. Tulikuwa timu nne, kati ya hizo timu nne tukaona zikinawiri. Kwa sasa tuko kama timu 16. Na kati ya hizo wote wana changamoto fulani fulani. Nakumbuka hapo kitambo tulipoteza mwenzetu Bernard Agunda.
Naam.
Ilibidi Wazee Pamoja League watoe mchango yao kusudi apate ile kuzindikizwa vizuri, na ndiposa hapo tuliangalia tukasema at least kama sio sponsors waje, to bring more of them waje hapo.
Naam.
Tuko na wachezaji wengi, unajua kwa sasa juu ya umri na nini, wanaweza cheza weekend moja, weekend nyingine wana shughuli za kijamii, for instance ameenda nyumbani na vitu kama hizo, but kwa ile nyakati wote ile wako pale wanaangalia forward na wote uuliza hiyo jambo yenye unauliza, tunaweza pata wafadhili.
Yeah. Naam.
Tushajaribu sana, tumekuwa hapo kitambo awali na Gavana Sonko, kuna nyakati alituhudumia akatupa vikombe na vitu kama hizo kwa niaba yake, kalikuwemo nanio senator.
Senator mwenyewe
Yes, tumekuwa sana na Ladwa. Bwana Ladwa amekuwa sometimes akija ashughulikia pia hizo game zetu, ana preside. Commission of Sports amekuwa akiangalia pia kwa makini. Ghost Mulee pia ni mshiriki wetu kabisa. Maanake hizi mchuano zingine yeye huja anahudhuria anaangalia, maanake pia kati ya huyo scenario kuna hayo maligi marifari wenye vile alikuwa anasema huja pia wako participation pale.
Naam.
Imekuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi because vitu mingi sana kutoka mpira, viatu, nini, na watu wajinunulia kibinafsi, na unapata hata hizo vitu kama masafara, traveling huku na kule, players lazima uangalie una sponsor nani, ni nani anajisimamia na vitu kama hizo. Imekuwa ngumu, but chenye tunafurahia ni kwamba hapo mwanzoni tukianza, our initiative ilikuwa ni Peace Drive. And Peace Drive kwa leo tunaona at least inazaa matunda. Manake ukiangalia 2007, ukiangalia 2013 na sasa, hiyo makelele na nini kuna tofauti.
Kuna tofauti kubwa.
Na hata jana vile ulikuwa kiwanjani ukiona watu wanashirikiana. 2 days ago tulikuwa na wenye wanasherekea, kuna wenye walikuwa wanakasirikia, But all the same everybody walikuwa wanafurahia kwamba ajambo ile peace yetu ndio tufanye nini, to maintain.
No.
Yeah.
Kweli kabisa.
Na George, kujumuisha vijana, manake vijana ndo wao hutumika sana sana na wanasiasa kutoka maeneo yale ambayo tulikuwa jana. Mnawashirikisha vipi vijana ili kuhakikisha kuwa mambo kama ya fujo, mambo ya kuzua shida hapa na pale yanapungua?
Asante sana Abu. Kwanza lazima kwanza niseme tukianza Wazee Pamoja, kwanza tulikuwa na wazee na pia tulikuwa na vijana. Katika katiba ya Wazee Pamoja tunahusiana sana na vijana. Miaka fulani tunasema timu inaweza kuchezesha vijana. Na kufikia sasa utaona kama jana uliona kwamba watu wanacheza mpira pamoja, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunakumbatiana. Na hiyo ni kweli tunaonyesha vijana kwamba kama wazee wako pamoja. Na jana pia uliona kwenye ile mechi ambazo uliona kulikuwa na watu wa Jubilee, watu wa NASA, lakini mwishowe tulikaa tukakula na tukacheka, na hiyo ndio kitu jukumu kubwa sana tunataka kuonyesha vijana. Utakumbuka kwamba vijana huwa sana sana ni sisi wazee huwa tunapotosha kwa vitendo zetu na semi zetu. Lakini sisi kwanza kabisa tumeweka vijana. Na kama chairman wa WPL Dickens alivyosema mbeleni, kwa hii ligi ya Wazee Pamoja pia tuna vijana wametoka na wakaenda kwa kucheza competitive football kwa hizi ligi za, kuna what players wameenda, kama unakumbuka Odera, wakati mmoja alichezea Ezekiel Odera, alichezea Gor Mahia, wakati mwingine akachezea KCB.
Ezekiel,
Tuko na player kama jana ulimuona Kevin former Gor Mahia akichezea ile timu ya Kevin Ochieng, na wengine wengi wako, na wengine pia wameenda timu zingine ndogo ndogo za Nationwide League and all that.
Kevin Ochieng.
But sana sana sisi tunahimiza peace, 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 na vijana kama ndio ushika mawe kwanza. Sisi wazee lazima kwanza tuonyeshe good example.
Swala la viwanja tumezungumzia jana, tuliona Camp Toyoyo ni uwanja ambao umetumika sana kwa hii miaka kama miwili mitatu ambao tumeshuhudia unatumika kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, wakati mwingine watu wanakuja kucheza.
Sana sana.
Na tunazungumzia kuhusiana na maandalizi ya Kenya. Je, kwanza nataka maoni yenu nyinyi wawili, kama unaona serikali na pia shirikisho la soka wamefanya mikakati ifaayo ili kuhakikisha kuwa Kenya inaandaa CHAN, maanake sio rahisi Kenya kupewa jukumu la kuandaa CHAN, ndilo dimba la pili kubwa baada ya Africa Cup of Nations, na tumepewa jukumu kama hilo. Je, tuko sawa? Na ukiangalia hali ya viwanja, mbali na viwanja kama Nyayo, Kasarani, ya kiwanja cha Kenyatta, Machakos, viwanja vile vidogo ambavyo watu kama nyinyi mnafaa kupewa nafasi ya kufanya mazoezi mahali kama pale na pia kuandaa mechi mbalimbali, vinapatikana kwa urahisi?
Kwanza kabisa kuongezea jambo mwenzangu alisema kuhusu vijana. Kwa sasa tukianza, vijana walikuwemo miongoni wetu, wakaja wakaanza kuvutana, ikawa sasa wazee wanaenda wakikosa nafasi ya kucheza.
No.
So ile kwa kufikiria kwetu tukadecide tuweke under 25 ya hao vijana na kuna under 20. Katika hizo maklab wako na hizo timu zenye zina run. Hata hii nyakati ya campaign, nakumbuka kama sehemu moja kule Eastlands ndani ya Umoja tulikuwa na team tournament ikichezwa pale tena. Unaona?
No.
Ilisajilishwa I think na aspirants wenye walikuwemo pia waliongezea wakaongeza changamoto kwa hii champion. Now today tunaona most of our jamaa vijana wanaenda wakishirikiana na timu kubwa, iwe Tusker, iwe Gor, iwe and au macoaches hata wa hizo timu watufahamu na wenyewe pia uliza, hebu tupe hao vijana wenyu tuangalie kama tunaweza fanya selection. Jambo la Chad, CHAN inatusumbua hata sisi mahala tumekaa, maanake tukiangalia hapo mwanzoni tulipata fursa ya kuhost CHAN, kiasi kidogo ikawa imetupotelea, maanake tulikuwa tuna viwanja, tulikuwa tujafanya mikakati vilivyo na kitu kama hiyo, ikaja tena ile ikaenda South Africa, hii nyingine tena ikaja, oh, tukakuja na siasa zetu.
Viwanja.
Serikali sijui kaa itatia maanani vizuri, because kama kungekuwa na maanani, I think mpira wetu ungesha nawiri zaidi ya mahala tuko sasa. So hii maneno ya kusemwa, I think ni heri waweke into action.
No.
Nahofia pia labda kwa sasa inaweza kuwa ni maneno tu wanasema, ikifika huko mwishowe tena tutaipoteza. Maanake hatuja learn zile lesson na experiences za before zenye zimefanya tukafail. Na hiyo ni lazima tuangalie hiyo maneno.
Na tunakuja pale pale, manake chanzo cha nyinyi kuanzisha Wazee Pamoja ni siasa. Na je, siasa ndo zinafanya tunakosa nafasi kama hizi?
Asante sana Abu. Kwanza kabisa huwa Wakenya sana tunapenda kusema kutenda na tufanye.
Kwa kweli serikali imefanya jukumu lake kuhusiana na mambo ya CHAN, lakini mimi na imani kwamba wanaweza fanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo Kenya kwa kimpira tumewachwa nyuma kwa sababu ya siasa katika kandanda, siasa katika FKF. Serikali huwa imefanya kidogo, lakini bado wanaweza fanya zaidi zaidi na zaidi.
Naam.
Ndio ili vijana wetu pia, kwa sababu ya Wazee Pamoja, tunahimiza kwamba tuwete vijana katikati. Watakujaje kucheza kama hakuna viwanja? Sasa swala letu kubwa kama Wazee Pamoja ni pia tuhimize serikali invest kwa hizi viwanja kama Camp Toyoyo katika kila constituency, wakianzia na Nairobi kwenda chini, iwe kama mradi ya polepole na waendelee nao polepole.
Iwe mradi tu.
Naam. Mwanahabari mwenza ni Anelka anasema kuwa anafaa kujiunga na ligi ya wazee mapema. Lakini kama nitakubali kama tutajiunga nawe pamoja, tutaenda kujiandikisha, maanake viongozi wako hapa na nadhani pia amekuja na makaratasi ya kujisajili, ya kusajili wachezaji wapya.
Kabisa kabisa.
Akaribishwa.
Sisi ni free agents, mimi na Anelka. Na pia wapiga picha wangu.
Karibu sana, karibu sana.
Hata Raul pia anasema ni free agent.
Lakini hakuna malipo.
Unajua hata Media Council nyakati moja ilikuwa na timu na tulikuwa tunacheza nao kila wikendi, na hii timu yao I think goalkeeper alikuwa msichana, sio?
Like,
Ni goalkeeper alikuwa mwanadada
Ehe, mwanadada, na kulikuwa hata defender sugu kweli, ukija huwezi mkata na kuvusha na kupiga kanzu. So I think makaribio.
Raul pia namba yako ipo, lakini sasa hujulikani utacheza na magapi, manake wewe mara wasema ni goalkeeper, mara ni mlinzi, mara ni mshambuliaji, wataka kucheza namba zote kwa pamoja. Nasema kipa
Atacheza nyuma ya goalkeeper.
ama ball boy.
ama ball boy.
Na mtazamaji, napumzika kidogo, lakini nitarejea katika awamu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani na kukupatia yale matokeo ya michuano kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2018. Usiende mbali.
This is KTN News.